Imekuwa ni taajamala, yaani upendeleo, imekuwa ni saada na sudi, ni bahati iliyo njema. Nimekaa karibu na msharafu, yaani kiongozi, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa sana Msharafu Gerson Msigwa. Naye atatueleza zaidi kwa nini tuko hapa Havana nchini Cuba. Karibu sana msharafu kiongozi.
Asante sana Mlumbi Joramu Nkumbi, nimefurahi sana kunialika kwenye mahojiano haya.
Ndio.
Tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza kampeni yetu ya kueneza na kukikuza Kiswahili, lakini sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumekifungamanisha Kiswahili na utamaduni wa Mswahili.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo hapa ni Kiswahili na utamaduni wa Mswahili.
Ndio. Naam.
Tumekuwa na kongamano la siku mbili lililotanguliwa na ufunguzi.
Ndio.
Hatukuwa na mambo mengi tuliokuwa tumeyapanga kwa sababu hapa Cuba tumekuta wenzetu wamekutwa na changamoto ya kimbunga Rafael ambacho kimesababisha serikali na viongozi wa serikali kujielekeza kwenye kukabiliana na madhara ya kimbunga, na wakajikuta wana muda mfupi sana wa kuwa na sisi wageni.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia changamoto kubwa zaidi ni ile iliyosababisha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kushindwa kufanya ziara rasmi hapa kwa kuwa uwanja wa ndege ulikuwa umefungwa na athari zote za kimbunga.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Basi busara ikawa ni kwamba ziara hiyo iahirishwe ili kupisha wenzetu wafanye kazi ya kukabiliana na kimbunga.
Ndio. Naam.
Lakini tumekuwa na siku tatu zenye mafanikio makubwa.
Ndio.
Tumejadili, tumezungumza Ulumbi, tumekutana watu kutoka mataifa zaidi ya 20 hapa, wamekuja kwa ajili ya kujadiliana namna ya kukikuza Kiswahili, kukieneza.
Ndio. Naam.
Tumekuja kwenye ukanda huu wa Karibe kwa sababu huku lugha inayotamba ni Kihispaniola, na tunataka sasa ndani ya kutamba kwake pia kiwepo Kiswahili, na sisi huku tuna ndugu zetu na kuna watu wengi wanapenda kujifunza Kiswahili.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa kazi hii tumeifanya kwa siku tatu, baada ya hapa itaendelea. Tuna ofisi yetu ya ubalozi hapa, wataendelea kuifanya kazi hii.
Ndio.
Mwakani tunakwenda Ufaransa.
Mwakani tunakwenda Ufaransa ni maneno ambayo ameyasema katibu mkuu wa wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na pia kwa hisani pia ya Baraza la Taifa la Kiswahili yani BAKITA, tumekutana hapa Havana nchini Cuba. Nikushukuru sana kwa uungwana wako, lakini pia ningependa kukabidhi kitabu hiki cha Ulumbi na Walumbi,
Ulumbi wa Walumbi na Walumbi.
na Walumbi, mchango wa Tanzania barani Afrika. Ni kitabu ambacho mtu akisoma atapiga mboze na mize kwa teo moja, atapiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana kwamba atafahamu Kiswahili mufti, lakini pia atajua historia ya Tanzania ilivyosaidia nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu kiongozi, na kwa masuala haya ya uongozi mimi nisingestahili hata kushika gidamu za viatu vya kiongozi wetu hapa. Asante sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana na nakupongeza sana Joram.
Naam. Mimi nashukuru pia.
Nakupongeza kwa kuandika kitabu, kwa sababu unapokuwa na mawazo tunduizi usipoyaweka kwenye maandishi ni vigumu wengine kuyarithi.
Naam. Aha. Ndio. Naam.
Kwa hiyo umefanya kitu kizuri, mimi nakupongeza sana, endelea kufanya hivi. Kazi ya kukuza na kueneza Kiswahili inataka afua nyingi, mojawapo ni ya kuandika vitabu.
Asante sana. Kweli.
Kwa nakushukuru sana na nakupongeza sana.
Nayayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Wabadu wakadabahu fakir langu jina pamoja na
Gerson Msigwa.
Ulumbi kila pahala. Pamoja ndugu Mswahili. Naam.